Ndugu zangu mulio na Biblia, hebu fungua Zaburi ya 150 tusome mstari wa 6. Biblia yangu inaniambia kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa nini nimesimama kwenye andiko hili? Nasimama kwenye andiko hili kwa sababu kanisa la leo limekuwa na wapendwa ambao wanaingia makanisani wakati wa kusifu wamekuwa wakikumbuka vyeo vyao. Unasimama kusifu na hali ukitambua ya kwamba wewe ni meneja. Hivyo hata wakati wa kusifu na kucheza mbele za Mungu mumekuwa mkicheza kimeneja. Nyimbo inapigwa hivi, unajitingisha kidogo tu kwa sababu wewe ni meneja. Lakini wako wengine ambao mwenewane siyo meneja, siyo supervisor, hana cheo chochote, na tangu wazaliwe hata umonta wa darasani hajawahi kupewa. Lakini wakati wa kumsifu Jehova na yeye anakaa chini, utazani na yeye ni mubosi. Na unaona kuna mawaziri wa bunge wanamtukuza Mungu, wanainuka wanacheza wakati wa nyimbo. Kwa nini na wewe usimtumikie Jehova ili abadilishe maisha yako? Na pengine kwenye akaunti huna hata 10,000. Nataka nikwambie wako wapendwa ambao wapo kanisani kwa sababu ya nyimbo fulani fulani kama hizi za kuabudu, za mapambio na kadhalika. Sasa unataka kujua kama kanisani kuna wapendwa waliopo kwa ajili ya nyimbo za kuabudu, wakati wao ni huu. Naomba wapiga vyombo mnipigie nyimbo yoyote ya kuabudu na mimi nitawaimbishia. Haya, pigeni ya taratibu. Hapo ndipo utakapoona wapendwa waliopo kanisani kwa ajili ya nyimbo za taratibu wanainuka juu wakiwa wamenyosha mikono miwili na pengine mmoja wameushika kifuani, wakizama na kumweleza Jehova hisia zao. Haleluya! Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Bwana tazama. Oh yes. Je, kuna neno? Woo! Oh Yesu wangu. Twende. Kuna neno, kuna neno. Woo! Je, kuna neno? Oh, asante Yesu. Woo! Je, kuna neno? Kuna neno gumu lolote. Eti Bwana wangu kuna neno, Mwokozi wangu kuna neno. Mimi nasema Bwana kuna neno. Amen. Sasa hapa ndipo unakuta watu wananena kwa lugha wakimwambia Jehova matatizo yao, na kwamba unashuhudia uwepo wa Mungu mahali.